Tangu tulipotoa taarifa tarehe 10, ugonjwa unazidi kuongezeka. Sasa hivi tunaenda karibu wagonjwa 80 kwa ndo namba ambayo inasoma sasa hivi. Sasa tunapoona namba inaongezeka tena kwa kasi, lazima tushirikishe vyombo mbalimbali, tushirikishe makundi mbalimbali ili tuweze basi, kama hiyo ni 80 tuliyofikia, iishie hapo, isipande tena. Lengo kwamba isipande tena, wanamwanza waendelee kuwa salama. Tungeshauri au tunashauri misiba inayotokea kama inatokea kwenye jamii, ni vema mkaita wananchi wakaita wataalamu wa afya kujiridhisha ni msiba umetokana na nini, kwa sababu tukishathibitisha kwamba kifo kimetokana na kipindupindu, huyu marehemu amekufa kwa sababu ya kipindupindu au na dalili zinazoelekea na kipindupindu, maziko yatafanyika chini ya usimamizi wa wataalamu ili kuepusha jamii kushikashika mwili, kugusagusa mwili, kupunguza hiyo riski ya kupata maambukizi. Kwa hiyo sisi kama kwa upande wa serikali tumejipanga kwamba okay, umetokea msiba ambao sababu zake zina mashaka, waite wataalamu wa afya kwa ajili ya kufanya tathmini na kujiridhisha kwamba hicho kifo kimetokana na kipindupindu au la. Lakini kwa misiba yote ndani yetu mkoa wa Mwanza, mikusanyiko tumepata baadhi ya wagonjwa ambao wametoka kwenye misiba. Kwenye misiba yote hii tunasema kusiwepo matanga, tunamaliza kuzika watu watawanyike. Hii kula kwa pamoja katika hali ya misiba imeonekana kwamba ni mojawapo ya kichocheo cha ambacho kinapelekea maambukizi kusambaa.